I never believe him because I didn't pay him. I didn't give him no money. So he's here for free. That means he really, really, really love you.
Naam, kutokana na hiyo kauli ndio watu wanajiuliza Harmonize kwa level zake kwamba yeye akitoka kuperform mara nyingi anatoka na timu yake, kuna management, kuna watu ambao wanamsaidia katika kufanya kazi zake za kimuziki. Wanajiuliza, je, inawezekana kwa Harmonize kuperform bure?
Lakini kwa level ya Harmonize sio ya kuandika kuomba kuperform. Kwa level ya Harmonize sio wa kujipeleka kuperform.
Na ndio maswali hayo ambayo yanaibuliwa, of course akilinganishwa na msanii mwenzake kutoka Tanzania pia Diamond Platnumz ambaye anafanya show yake sasa hivi ya Retro, ambaye anazunguka katika mitaa mbalimbali. Of course amekuwa Dodoma, ameperform na watu wamependa sana show zake. Watu wanasema kwamba ameperform sana vizuri katika nyimbo zake za kitambo, akiwakumbusha mbali, na ameondoka na hela kwenye zile show. Of course kuna hii video pia ambayo inamuonyesha Diamond akiwagombanisha wale ambao ni security wake kwamba ni aje, achaneni na watu wamelipa hela nyingi kuwa kwenye hii show. Hebu tumsikize hapa Diamond pia akizungumza ama akikubali kwamba hela ililipwa kwenye hii show.
Security. Watu wamelipa 70 70 zimewazuia bwana.
Naam, katika huu linganisho tunaangalia tu, je, Harmonize ameshuka brand na katika kuperform hivi anavyosema kwamba anaenda kuperform kule Uganda bure ama alivyosema Spice Diana, inaonyesha kwamba level zake zimeshuka ama anajaribu kupambania audience gani? Of course hawa ni wasanii wawili ambao wameteka audience ya East Africa, na ikizingatiwa kwamba kwa level zake anatarajiwa kuwa ni msanii ambaye anapiga kimataifa, ama kama anapiga hapa nyumbani kama ni Uganda, Kenya, Tanzania, anafaa kulipwa hela ambayo ni hela nzuri.